Karibu Tuzo Online.
Yanapofikiwa ni kwa ajili ya maslahi ya pande hizi mbili, na ukizingatia sisi kama Simba, huu ndio wakati mwafaka sana. Kwa hiyo hatuingii kwenye kundi la mapema sana, bali ni wakati sahihi ambao tumefanya maamuzi sahihi, si kwetu sisi tu wana Simba peke yake, hata kwa kocha mwenyewe Pablo ni wakati wake mwafaka, ni wakati wake mwafaka huu kumalizana na Simba ili pia aendelee kwenye michakato yake mingine.
Kwani ukitazama Pablo yeye amekwama wapi? Yaani shida iplo, manake msimu bado hajamaliza Ahmed Ally.
Hajakwama, lakini ukija kuangalia kiundani kabisa ni kwamba hakuna ambaye ametimiza malengo yake, kwa maana ya kwamba sisi kama Simba hatujatimiza malengo yetu, lakini vile vile kama Pablo naye vile vile hajatimiza malengo yake. Kwa hiyo kama taasisi mbili ambazo zilikuwa zinafanya kazi na zote hazijaweza kutimiza malengo yao, basi hakuna sababu ya kuendelea kuwa pamoja.
Na hiyo ndio sababu kubwa ya kuachana naye, ama kuna sababu nyingine? Manake taarifa kwamba alikuwa haziivi na baadhi ya viongozi wa Simba akiwemo mtendaji mkuu wako Barbara Gonzalez, na hili nikasema lazima nikuulize hili.
Hazina ukweli hata kidogo. Ni taarifa za upotoshaji. Ukweli ni kwamba sababu ambazo zimepelekea kuvunja mkataba ni sababu za kimpira sana. Wakati tunaanza msimu huu tulikuwa na malengo ya kuwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini vile vile ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho ama michuano ya Afrika, lakini hatujaweza kufikia hivyo, na Pablo ndiye ambaye alipewa jukumu la kuifikisha Simba kwenye hayo malengo, imeshindikana. Kwa hiyo sisi kama taasisi hatujafikia malengo na yeye kama kocha vile vile hajafikia malengo. Sasa mkiona taasisi mbili ambazo zimeungana hazifikii malengo, basi jambo bora kabisa ni kuvunja hiyo ndoa ili kila mmoja arejee nyuma na ajipange upya kwa ajili ya safari yake ya baadaye.
Na pia mmemwondosha kocha wa viungo Daniel Castro, naye pia panga limempitia Daniel Castro.
Ya, naye pia kwa makubaliano ya pande zote mbili, naye pia tumeamua kuachana naye. Kwa hiyo hivi sasa tupo kwenye mchakato mzito wa kutafuta vile vile mrithi wa Daniel D Castro.
Na wengi wanampendekeza sana kocha huyu Adel Mtunisia huyu.
Ya, anatajwa sana ameishi kwenye mioyo ya wanasimba kwa muda mrefu. Tutaangalia mwenye maslahi, chenye maslahi na Simba ndicho ambacho kitaamuliwa kwa ajili ya wanasimba.
Na mchakato wa kumpata sasa mbadala wa Pablo umeanza ama unaanza lini, Ahmed Ally?
Umeanza hii leo baada ya kumalizana na Pablo. Tupo sokoni tunatafuta kocha mzuri, kocha ambaye atakuja kutuvusha kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo wanasimba wakae kwa kutulia, kocha wa dunia anashuka Simba Sports Club muda si mrefu.
Ni maneno ya meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kocha wa dunia anashuka hivi karibuni. Ni nani huyo? Ni nani huyo kocha wa dunia? Anatoka wapi huyo kocha wa dunia? Namsubiri kwa hamu kweli kweli, kocha wa dunia.